Groups mingi huwa hazisurvive, eh?
Yeah.
Sababu ya hizo siasa mingi.
Yeah.
So unapata huyu anataka hii, huyu anataka hii, alafu unapata kamtu kajanja ndani yenu kanaamua kwenda kuwacheza chini ya maji.
Yeah. Nyi
Na unajua akiwacheza ni hivyo.
Yeah, mnaambua hii jina kutoka kesho hamwezi itumia.
Eh. Hamwezi tumia hii.
Yeah, alafu inakuwa tena, alafu mnaenda tu mmekosana, 'cause kuna zile naonaga at the end of the day that is it worth it? Najua 'cause kama sisi hatuwezi tumia hiyo jina, but pia ni kama haitumiki.
Yes, inakaa tu. Ni kutuharibia.
Semeka.
Unajua kukosangi kamchawi. Unajua by the way, tumchawi tunakuanga everywhere.
Yeah.
Hawa wachawi. Mchawi si mchawi ati unaona ule ni mchawi. Uko na mchawi hapa na ujui kama ni mchawi. Cause huyo ni mtu wa wivu. Unajua mtu wa wivu ni mtu mbaya sana.
Yeah.
Mtu wa wivu hakuna kitu hawezi kukufanyia. Mtu wa wivu atakuua.
Yeah.
Haraka sana.
'Cause anaona kwa nini una benefit na ya benefit.
Yes, anashindwa, anashangaa how.
Yeah.
Kwa nini una benefit na si mimi?
Kuna kuwaga na hiyo nini. So kwa usanii hakuna mtu ashaifanyaga kitu kashindwa.
I think sijapatana na mtu kama huyo. Cause kuna time by the way tumekuwa na group ya muziki.
Yeah. Yeah. Okay.
Kuna time nimeimba sana gospel music.
Uko naimba nini? Oh, gospel, eh.
Gospel music.
Aya, uko na jita bado Kinyash? Yeah.
Hiyo time tulikuwa tunajiita Bashams. Hiyo ni group name.
Yeah. Bashups.
Bashams.
Oh, Bash Arms.
Bashams.
Yeah. Oh.
Hiyo jina kila leta ilikuwa na nini yake, but sikumbukangi kila leta iko na kitu inamaanisha. Sijui blessed, sijui nini, whatever, nini, ilikuwa ndefu sana.
Yeah.
So tulikuwa na kademu. Kuna time by then ndio nikarealize group, cooperate group si mchezo.
Yeah.
Cooperate group si jokes.
Yeah.
Kuna kademu fulani hapo karibu katupiganisha.
Yeah.
Kwa group tu, na ni group ya muziki.
Oh, mlienda up me wase kadhaa memnoki ma?
Na sio mnaimba neno. Ni of course ni anawapiganisha. Nasikia oh anapenda huyu, oh sijui anapenda huyu, oh nini. Kumbe manzeni kuwagonganisha na wagonganisha vichwa.
Yeah. Oh, so mko mnataka kushikana mashati juu yake.
Of course.
Yeah, oh. Mlikuwa members walikuwa wangapi?
Watatu.
Mlikuwa watatu. 2 boys 1 girl.
Yeah. Oh, wanne. Tulikuwa wanne. Three boys one girl.
Wow. Yeah.
Ati wow.
Yeah, si ndio? 'Cause ni kitu nishaisema, mwaga fan bigi sana wa hii group inaitwa ni Elani. But kuna time kuna joke like such groups, there's always one person who's in love with another person.
Yes. Haikosi, haikosangi.
Haikosagi. Na hiyo ndio waharibugi ngoma.
Bedhe mkishaleta mapenzi ndani, kwisha.
Yeah. Yeah.
Hakuna mahali mtaenda.
Yeah.
Na ndio nasemanga hata demu mwenye unafanya naye kazi, acha akuwe workmate.
Yeah.
Cause time yenye utajaribu ulale na huyo msichana, kwisha nyinyi.
Ndio utakubali.
Atakuwa anaona vitu, atakuwa yeye kwanza atakuwa na expect to deal na yeye sijui aje.
Yeah. So hii Basham, so ni wewe ndio alikuwa anamwambia nyinyi wote watatu wa Mwanoki, ude moja.
Of course alikuwa anacheza na wawili.
Yeah. Wewe ni mmoja wao na mzee mwingine. Oh, okay. So wewe ndio karibu mshikane mashati.
Of course.
Oh, lakini pia nini, Ian alikuwaga kwaya. Bado I think uko kwaya bado ama?
Yeah.
Yeah.
Oh, uko kwaya? Kwaya ya kanisa.
Yeah.
Oh.
Hiyo kanisa itwa?
Anglican.
Yeah.
UCK, yeah.
Anaijua, lazima kuwa anaijua ama?
ACK, of course, hiyo lazima naijua.
Of course, Yagadhiga, yeah.
Yeah. Yeah. So siku moja ukimuona ujue tu ni yeah, unaweza
Lazima naijua.
Yeah.
Si hatujachana sana.
tokea na
Pia mimi ni member wa Praise and Worship. Sasa kwao wanaita kwaya.
yeah. Yeah. Oh.
Wewe ni church gani?
Deliverance.
Okay.
Unajua pale iko?
Gani?
Deliverance Church Kabete. Deliverance Church ni mingi. Mimi ni Mwafrika.
Eh,
Deliverance Church ni kanisa mingi.
Yeah.
ni mingi, yeah.
Si moja.
Azi nilikuwa nafikiria hapo Kabete ni moja ile Ian anaweza jua.
Mm.
Si moja.
Yeah.
Kabete the town. Oh, okay. Oh, sawa. Iko tu after Kampo.
Hapo. Ukikuja ni kama unaenda Wangige.
Oh, ah, sawa.
Hapo ndio mi ushiriki.
Eh, eh.
Mimi ni member huko.
Yeah.
Unasikia venye nimetumia jina ngumu.
Shiriki, ndio naona.
Kushiriki.
Oh. Na una chapaje your balance like ya hauishi karibu na church saizi, si ndio?
Siishi karibu na church.
Yeah. So unachapaje your balance?
I think ni penye niligrowia cause nikiwa high school, nilianza kuimba nikiwa primo, but nikiwa high school ndio ulipata tunjia tulianza kufunguka.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ukiwa under church, unapata unaitwa makanisa kuperform na ni kazi.
Yeah.
Unapata unapata tu events tu ukiwa under church. So I think nikaamua Acha nibaki hapa.
Yeah. Oh, okay.
Hata kuna time nilikuwa leader, nimelead my youth sana, nilikuwa organizing sec wa over 115 churches.
Yeah. Yeah.
Nairobi.
For up to which year?
Nilichapa 3 years.
Mm.
Nimemaliza hiyo kitu, nimeacha when? Nimeacha 2021.
Yeah. Hakuna mtu alikuwa la yeye kinyasho ya aje zako.
Of course kulikuwa na siasa mingi sana hiyo design, vitu zenye na do na vitu za kanisa
Yeah. Haziendani.
Haziambatani.
haziambatani. So
Yeah.
Mm.
waacha bana mchezo bana. Hii ni kusi
Yeah.
Mm.
unachezea.
Mm.
Yeah.
Lakini sasa hata kitu ilifanya nitoke ni walikula pesa ya mayouth.
Yeah. Oh.
Account, si unajua sasa tuko na account ya mayouth.
Yeah.
Mm.
Tuko na account ya mayouth ya kuweka pesa.
Mm.
Unaona hizi si makanisa kidogo, ni makanisa mob.
Oh.
Sasa si every month kuna pesa tulikuwa tunaokota kwa kanisa, at least ya kusukuma vitu za mayouth.
Mm. Yeah.
So pesa yenye tulikuwa tumeweka kwa account, sisi tunashtukia manze bishop fulani na bishop fulani wamepita nazo.
Ilikuwa pesa kangapi?
Mm.
Ilikuwa si pesa mingi, funny thing, 100,000 I think.
Yeah. Yeah, uko
Yeah.
Pesa kidogo, pesa kidogo sana.
serious sawa.
Hiyo aliwekewa ngata.
Unawaangalia hivi. I think hiyo ndio kitu ilitu discourage hata hiyo kitu tukatoka. Kama mimi hiyo ndio kitu ilinitoa kwa hiyo leadership.
Yeah, yeah. Yeah.
Cause ilinipain sana. Unajua mayouth, ama mavijana, si wengi, wengi hawana hizo majob. Wengi wana hustle.
Yeah, yeah.
So kijana kupata hiyo 200, kijana wa kanisa kupata 200 kuwatumia, ati mtumie vitu zenyu, ni noma.
Mm. Mm.
Yeah.
Alafu bishop fulani na venye ako na do anaamua kupita nayo.
Oh.
Hiyo kitu ilikuuma.
Iliniuma sana, iliniuma sana sana.
Mm.
And huyo bishop bado iko job?
Si yuko?
Yeah.
Sisi ndio tunajua, sisi kama leadership, hata sasa by the ndio hii ndio mara ya kwanza naisema. Sisi kama leadership ndio tunajua bishop ndio walikula hiyo pesa ya vijana. So I think sasa hii wamejua.
Oh.
Kwa ni wengi sana.
Yeah.
Sisi tulikula pesa hizi.
Yeah, 'cause mi vile umesema hivyo nilikuwa na expect aliacha ika accumulate kakafika ka 2 million, ka 3 million.
Yeah.
Wapi, wapi.
Yeah. Yeah.
Ilikulwa ikiwa mbichi mbichi hivyo.
Hiyo ni ulafi ingine jo.
Mm.
Ulafi bana, ulafi.
Na kwani hii youth group mko mnafaa kufanya nini? Ama nyi kama youth wa church mko mnafaa kufanya?
Si tulikuwa tunafaa, tulikuwa tuna do events.
Yeah.
So unapata maybe tumeorganize dinner ya vijana na alafu tunatafuta maybe guest mwenye atakuja kuwabongesha.
Yeah. Yeah, yeah.
Aya, maybe tuna organize maybe kesha. Maybe tuna organize maybe nini ya kwenda tu kujibamba tu. Aya, maybe tuna organize football. Hizo tu ma event tu za vijana, kuleta mavijana pamoja.
Yeah, yeah. Lakini kesha silikuwaga tu ni yenyu ya kuchekacheka na wasichana ama?
Hakuna.
Yeah, 'cause kesha vile muichukuaga, si unajua? Kesha siwaga tu ni another word for ngono, ngono kanisani.
Kesha, by the way, kuna watu wanaenda kesha kuomba. Of course wako sange,
Yeah.
Mm.
kwa hivyo venye umesema tushaipata tuko kesha.
Mm.
Na mnapata kijana amefinyilia kamutu kwa choo mbaya sana.
Yeah.
Anaomba vitu zingine.
Already ashapata. Anakafinya kufinya kwa choo. So na ni church. So azikosangi.
Mm.
Ni venye nimesema akukosangi mwenda wazimu.
Yeah, yeah.
Hakuna venye utaikosa mwenda wazimu kwa soko.
Yeah.
Na the more na soko ikiwa kubwa zaidi, wenda wazimu wanaendelea kuwa wengi. Soko ikiwa ndogo wanakuwa nini? Sasa unaona kanisa ni mingi.
Mm.
Sasa wenda wazimu pia wamekuwa nini?
Yeah, wamekuwa wengi.
Wengi.
Yeah, Oh, halafu pia sikuuliza, so nini watu wa Basham, mliendaje? Siku hizi hamconnect kabisa ama?
Tuko bado si ni mabeshte. So kitu ile happen, unajua tulikuwa tumeingia kutafuta do.
Yeah.
Lakini sasa ikafika point, of course music inataka pesa.
Yeah, yeah.
Music is very expensive kufund. Kama kwanza muna msi anawasaidia ni noma. Nakumbuka of course kuna time tulikuwa tunasaidiwa cause kuna wimbo tulirekodi na Maji Maji.
Yeah, yeah.
Tulirekodi kwa Maji Maji. Ingine tukarekodi na ambassador, ule ambassador wa Inkane.
Mm.
Ambassador Mozi.
Mm.
Yeah.
So hizo zote zilikuwa za kusaidiwa, lakini sasa mnasaidiwa audio but video msaidiwi.
Yeah, yeah.
Ama mnasaidiwa video na audio lakini kupush hamsaidiwi, because ukisha record una need pia pushing.
Yeah, lazima uje.
Mm.
Yeah, yeah.
Mm.
Usipo by the push muziki haitaenda mahali.
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
Bila marketing.
Bila marketing hakuna mahali itaenda.
Yeah. Yeah.
So ni wewe tu utakuwa unasikiza kwa nyumba peke yako.
Mm.
So hizo ndio vitu zilikuwa zinatu discourage. Unapata mnaimba, of course, si ati tulikuwa tunaimba vizuri hizo,
Yeah, yeah.
Mm.
unajua ni kwanza tulikuwa tunaanza.
Yeah, yeah.
Lakini of course tuli upgrade pole pole tu, pole pole tu.
So ulikuwa rapper, singer?
Nilikuwa rapper.
Yeah. So tuangushie ka line kamoja kale.
Nilikuwa rapper boss. Aye, iwezi.
Z Buda. Ian, lazima tusikie ile line moja ile uliandika.
Eh? Eh.
Hata ukimaliza kuweka pen chini uko Jesus
Hii.
Eh.
Christ.
Kuna kale kavasi yenye
This is good.
Hata nakumbuka kweli.
hujaisahau.
Yeah.
Unajua wewe niliacha kuimba kitambo.
Mhm.
Kuna ngoma moja tu tuliimba, kuna by the collab tulifanya kali sana. Ilikuwa inaitwa Lift.
Mm. Mhm.
Tulifanya na Mr. T.
Yeah.
Okay.
Time yenye alikuwa ameshika, time yenye alikuwa amefanya ngoma inaitwa Finje Finje.
Yeah.
Maisha finje finje Mr. T weka taa.
So tulifanya collab na yeye.
Yeah.
Tulifanya collab na yeye ya ngoma inaitwa Lift.
Yeah.
So hiyo hata sikumbuki by the verse yangu inaanzanga aje.
Yeah.
For real sikumbuki.
Mm.
Ziusaulika.
Najua mtu sahau, lakini huwa anatuenjoy wewe.
Ziusaulika.
Anatuenjoy.
Huwa anatuenjoy.
Ziusaulika for real nimesahau.
Yeah.
Eh.
Mm. Yeah.
Nilikuwa na rap. Alafu nikafika mahali nikaona rap ileti bidii, nikaanza kuimba.
Yeah. Ulimba pia? Oh, okay. Bado ukiwa Basham. Okay. Saa chapa kaharmony tusikie.
Si ndio hizo vitu zote zimesahaulika kwa kichwa.
Yeah, acha wewe.
Wacha kutuprank.
Yes. Anatuprank saizi.
Sasa hata sauti inatoka wapi ya kuimba?
Yeah.
Ai, ai, ai.
Easy, this bash arms, we have to know what.
Nafaa nirudi hapo nianze kuchapa unajua zoezi ndio nirudishe sauti. Kwa naimba.
So kama group mki break up, how do you break up? Ni ile tu leo mna meet mnaongea, alafu you all go quiet, ama do you tell each other no, this thing is not working?
Sisi I think ilifika point tukaona iwork. So tukasema manzi acha tupige pause. Of course tukapiga pause mpaka saa hii.
Yeah. Kadem dem alipata mtu.
Watu watafute pesa. Dem alikuwa ametuondokea by the time tunakuja kupiga pause.
Oh, okay. Na akapata mtu wake.
Of course saa hii ako hata na watoto sijui wangapi.
Yeah. So mlikuwa mnapigana bure tu.
Sasa ukimuona anakaa mama yangu, so very bad. Kama mkubwa sana. Tunashangaa. Ukisikia wako hajazaliwa ni ukweli.